Na we enda kwa nyumba ya MP, mafuta anapaka ni Nivea. We umejua Nivea ni pesa ngapi sasa? Nivea kubwa ni 720. 720, wewe uko na thao. Na we unafanya pesa unafanya per day ni 500. Utapaka Nivea kweli? Ulipaka ng'ombe ukisoma, bado unapaka ng'ombe ukisaoa. Ule uko enda bado colony. Na nataka kumwambia watu kama ni ngumu, kuna vitu sita Mungu anachukia.
Haya, zuia hii laini.
Kabla tuanze kazi leo hii, pastor yetu alituhubiria Mkisii, anaitwa Ondiek. Alisoma Proverbs 6 chapter Proverbs 6 chapter 6 16 mpaka 19. Utasikia vitu na hizo vitu 6 ziko pale. Imesika Osoro, imesika Kimani Ichung'wah, imesika Women Rep wa Murang'a, imesika Wasudi na imesika wale wote walikuwa wanataka kung'oa Gachagua.
Hawa.
Ende usome hizo vitu zote, alafu kesho tupatane hapa. Uongo mingi iko pale, kumwaga damu innocent.
Kugawa mpaka kesho.
Macho madharau vile anasema tu hivyo. Iko pale, hata mtu angenisomea lakini sasa hakuna time.
Hiyo nakusomewa saa hii.
Hebu soma ndio wasikie.
Proverbs
Proverbs 6 16 mpaka 19 inasema nini? Vitu sita Mungu anachukia kwa binadamu.
6:16 inasema, there are six things the Lord hates, seven that are detestable to him:
Hey, inasemaje? There are six things Mungu anachukia. Ameongeza ya saba out of six.
haughty eyes,
Out ya unaona hiyo macho anaangalia mtu vibaya.
a lying tongue,
Alain tax ile macho wanawacha wanasema uongo kwa Gachagua.
hands that shed innocent blood,
Ah, ndili nakata watu innocent.
a heart that despises wicked schemes,
Ah, ya hiyo moyo yako unafikiria ni watu vibaya.
aha, feet that are quick to rush into evil,
Umesikia hizo? Kama ya Osoro ya walikasiri walienda haraka haraka kwenda kung'oa Gachagua na Gachagua hakuna kitu anafanya.
false witness,
Proceed.
false witness
Umesikia false witness walisema Gachagua alikula pesa na kukula.
who pours out lies,
Umesikia hizo zote? Proceed.
and a person who stirs up conflict in the community.
Wacha hapo.
Ichung'wah.
Ulisikia Ichung'wah ana cause conflict within wa Kikuyu community.
Yes.
Songa songa.
Kitamuramba.
Hapo sawa.
Hata tukisema wanasema watu wa Jacaranda wajasoma, ningesikia wapi kama sijasoma?
Songa songa for president.
Bwana, we have to change our mind. Gachagua, mimi nataka kumwambia Gachagua, baki na Mungu wako.
Hawa.
Gachagua baki na, tumebaki na Gachagua watu wangapi? Naweza tangaza watu wangapi hapa Kenya? Wale wanaongea ni Kennedy Songa Songa, Mujuku, Wuod Suba, Wanjala na Kamau wa Kisumu na ule Oria na huyu wa Mchomba peke yake na Gachagua na bibi yake. Na Biblia inasema tu vizuri, mahali kuna watatu, watu wawili wanahubiri jina yake ako hapo. It means hata vile tumebaki na Gachagua watu saba, Mungu ako pale. Na pale kwa Senate tunaenda, utaenda kuona maombi yetu. Gachagua endi nyumbani, ware ufanye nini? Gachagua is there to stay. Gachagua ndiye mtu ya kwanza kusema tu kweli. Usiseme mimi all the way from Migori up to Murang'a, ni pesa up to Nyeri, ni pesa ngapi? Ni mbali sana. Lakini usiseme Gachagua amenipea kitu, lakini napenda Gachagua vile Gachagua anasema kweli yake. Alisema kuna kakitu alipea mtu. Kuna mtu alipea share kwa hii serikali, lakini I don't want to mention his name. Unajua tu. Alisema alikuwa anasukuma mambo ya Mlima Kenya. Mimi kama Kennedy Songa Songa, mimi sikupigia Gachagua kura kusema tu kweli. Lakini ingekuwa sisi pia kama Luo Nyanza tunaweza pata mtu anasukuma vitu tunataka kama Gachagua, kusema tu kweli, Wajaluo sasa tungekuwa Nairobi. Gachagua alienda Kisumu, aliangalia tu hivi. Umejua ukifika Kisumu unaangalia tu hivi, unaona nini? Unaona nini? Lake. Gachagua alilia akiona mali Luoland tuko nayo, lakini bado tunaenda maandamano Nairobi. Chukua ile Lake Victoria na upeleke Nyeri, utaona Kikuyu hapa. Wanasema ni uongo. Ulize kampuni ya samaki iko wapi?
Kuja iko wapi ba? Wewe ni Jaluo unajua kushika samaki na uko hapa Nairobi unalia huna kazi. Kampuni ya samaki iko wapi? Thika. Thika iko wapi? Hati mtu anasema ni ati napiga TikTok. We are serious with our life. Hiyo kampuni ingekuwa Nyanza, wewe ungekuwa unasema hapo. Kwanza huyu, angalia huyu. Ako serious. Kama ako Nairobi na amenona hivi, angekuwa nyumbani anakula samaki.
Angepasuka.
Akili ya watu wa nyumbani nimeshinda.
Asante.
Wacha nipige, wacha tupige.
Acha mwingine aongee.